There's no way that mwanakijiji atateseka kutafuta mali yake alafu ajaibiwe tu rahisi rahisi kiulaini laini hivi. Lazima atachukua action. Kuna watu wengi sana ambao wanateseka mtaani sahii, lakini kuteseka kwao hawaamui kufanya nini, hawaamui kwenda zao kuiba. Na sio kuvuta bangi peke yake ndio kunachangia wizi. There's some people ambao wanavuta bangi, yes. There's some people ambao wanafanya vitu maajabu maajabu, yes. Lakini mwisho wa siku asubuhi ikishafika, watu wakatafute makoto, watenda zao wakatafute makoto, watenda chimba mawe huko, watenda peleka bodaboda, watenda baharini, watenda fanya kazi zote zile ambazo ni professional na si professional. So ladies and gentlemen, it's a sad day na ni siku mbaya sana ya kuongelea kitu kama hichi, lakini kwa sababu ni kazi zetu, basi itatubidi na kutulazimu tukiongelelee ili kiwe funzo kwa wengine ambao wako na hiyo njia, ama iwe funzo kwa wenye ambao labda wako na hiyo njia ama wanatarajia kuingia kwenye hiyo njia kwa minajili ya kutafuta maokoto. Tunajua wazi kabisa kuna visa na visanga ambavyo vikifanyika ndani ya mjini vinaonekana kuwa vya kawaida sana, na visanga na mkasa ambao ukifanyika kijijini, yani interior, inaonekana ni kitu cha maajabu ama ni kitu cha kushangaza, kwa sababu kitu ambacho tunakijua ni kwamba peace ama ile amani ya watu kuishi kwa pamoja kwa upendo inatokea kijijini. Yani vile ambavyo watu kijijini wanavyoishi ni tofauti na vile ambavyo watu mjini wanavyoishi. Watu kijijini tunajua wanaishi kwa upendo, kwa kupendana, kwa kusaidiana, kwa kushirikiana, kwa kukua na umoja kwa pamoja na kujaribu kusolve shida kwa pamoja. Lakini endapo utaishi mjini, utakubaliana na mimi ya kwamba mjini hakuna umoja, that is one. Mjini hakuna ile amani ambayo unaweza ukapata nayo kijijini, na mjini pia hakuna ule utulivu, na mjini pia hakuna ile unit ambayo labda kule kijijini wengi wetu ambao tumeishi kijijini ambao huwa tunapatana nayo. Sasa ikitokea siku ukipata taarifa ya kwamba kijijini ulikotoka ama kijiji ambacho umetoka wewe kule ndani kuna mtu ambaye ameunguzwa, amechomwa, yani kwa ufupi, kwa sababu ya uwizi ama kwa sababu ya ukora ama kwa sababu ya kitendo ambacho amekifanya ambacho wanakijiji wamechokana nacho, ni kitu cha kushangaza ama ni kitu ambacho utatamausishwa na utashangaa ujiulize, how did it happen, ama ni kitu gani kimesababisha mpaka mtu fulani akaunguzwa moto akachomwa kama nyama na akaweza kupoteza maisha yake ngali akiwa ba mdogo, yani akiwa kijana mdogo sana, in a way that hakuna hata siku moja labda yeye mwenyewe alijua maono yake ama dream zake zitakuja zitaisha in that simple way. Sasa bana, tunaongelelea kuhusu huyu kijana hapa, kijana mwingine mshupavu sana, kijana mwingine mwenye muonekano mzuri ambaye kikweli kabisa hakuna mtu ambaye angekubaliana naye endapo mtu atakukuta njiani na kuambia yule kijana ni mwizi ama yule kijana ni mkora ama yule kijana alifanya hivi na hivi na hivi. Kabisa hakuna venye ungeweza kukubali ama kabisa hakuna venye ungeweza kushirikiana ama kuamini ya kwamba yeye anafanya kitendo hicho, kwa sababu ule mwonekano aliokuwa ako nao ama vile ambavyo alikuwa anajirepresent kwenye upeo mzima wa famili nzima ama kwenye kijiji kizima, alikuwa na mwonekano fulani hivi ambao kiukweli kabisa ilikuwa ni ngumu kabisa wewe uamini ya kwamba vile vitu anavyoambiwa ni vya ukweli, lakini kwa sababu ameonekana ama kwa sababu ashawahi ambiwa mara kadhaa ya kwamba wewe unafanya hivi na hivi na hivi na tumekuona umefanya hivi na hivi na hivi na hiyo tabia sio nzuri. Sasa hiyo tabia iache ndugu yetu, na usipoiacha hiyo tabia mwisho wako utakuwa mbaya. So alipewa warning ya kwanza, warning ya pili, si warning tatu, si warning za mwisho. Wazazi walipewa warning ili waweze kumuongelesha ama waweze kumwambia ya kwamba kile kitendo anachokifanya wanavijiji wamechokana nacho na mwisho wake utakuwa mbaya. Lakini wazazi siku zote kila wakimwongelesha kijana, kijana hakuweza kuchange, na mwisho wa siku hata polisi ama serikali ikijaribu kuchukua hatua kumweka ndani ama kujaribu kumrekebisha, baada ya siku chache, siku kidogo, akishatoka nje tena, mwenendo ni ule ule, yani hakuna tofauti ama hakuna changes zozote. Ndoposa ikabidi mpaka wana vijiji wakaamua sasa wachukue sheria mkononi, na sheria mkononi aliyochukua ni kumtia matairi na kuamua kumchoma akiwa uchi mnyama ama vile vile alivyozaliwa. Maskini, inauma na ni uchungu sana kuona kitendo kama hicho kinaweza kutokea especially kijijini, lakini pia hivyo hivyo ni moja wa funzo ama ni moja ya it's like a lesson ambayo tumepewa sisi kama vijana ambao tunajitafuta kwa sasa, ya kwamba tukue vijana ambao Twafaa tujitume sana, kwa sababu let me tell you that hichi kitendo kimefanyika kwenye place ambayo ni ngumu sana upate kijana ambaye ameketi idle, not unless awe yeye mwenyewe hataki kujituma, kwa sababu ni place ambayo iko na some hotels ambazo utatafuta kazi yoyote, either uwe umesoma ama uwe haujasoma. Kuna venye you can get occupied pale ukapata kazi ambayo itakufanya wewe utajilisha wewe mwenyewe ama utalisha familia yako. That is one. Second, ni place ambayo ni baharini, whereby people they used to go to beach ama kwenda baharini kutafuta what we call mokoto, kwa sababu ukienda baharini utapata mokoto yako kule baharini. There are a lot of things ambazo unaweza ukafanya kule baharini, ukianzia kuvua. Kuna vitu vingi kwa ufupi yani ambavyo kule baharini unaweza kupatana navyo, mbali na kuvua samaki yenyewe, hata kuokota. There's some things ambazo unaweza kuokotokota tu hivi na ukaenda ukauza na ukapata mokoto yako as well. There's another thing, limes. Let's talk about kuchimba mawe pia. Ni place ambayo ina mawe ambayo watu wanaweza wakaenda wakachimba mawe, na watu wengi pia wamepata maokoto yao kupitia hiyo. Watu wengi wamejijenga familia zao, wanafuga familia zao kupitia hiyo. Sio hiyo peke yake, kuna barabara ambazo zimetengenezwa za mtaani, vichochoro, ambao watu wanaweza wakapeleka mapikipiki, maboda na wakajipatia kipato. Lakini unafikiria mtu ambaye ameamua kuachana na hizo stori zote hizo, haendi baharini, haendi mahotelini kutafuta makazi, haendi matimboni kutafuta hizo kuchimba mawe huko, wala hajishughulishi na kazi yote, yani kwa ufupi. Lakini ameamua ya kwamba ataketi asubirie wale ambao wanajitafuta ama asubirie wale ambao wanatafuta 1 2 ili aweze kuwarambia ama aweze kupata moja moja, ajiwekee mfukoni yeye na ajione kambe kama ni mjanja. Mwisho wa siku maskini, mwisho wake umekuwa mbaya na mwisho wake umefanya familia yake ipate majonzi, majuto ambayo sidhani kama yataisha leo wala kesho. Kikweli ni huzuni na sio kitu cha kusherekea kama binadamu, kwa sababu it's not good to see someone yani mwisho wake unaenda vile ama mwisho wake unaishia vile, na hatutaki kucriticize wale ambao wamefanya lile jambo, kwa sababu hatujui ule mwiba ulikuwa unachomea wapi. There's no way that utatarajia mimi niteseke na mateso ya kutafuta kazi ama kutafuta mokoto, mwisho wa siku wewe utarajie mimi nifanye jambo langu uje uchukue tu kwa urahisi kiulaini tu hivi, na haujaifanyia jasho lolote, haujapitia zile shida ambazo mimi nimepitia mpaka nikahakikisha nimepata hicho kitu nimekiweka kwenye meza. Sijatumia mali ya haramu kufanya hicho kitu. Wewe umekuja tu from nowhere, umekuja umechukua hichi kitu umeenda nacho. It's very sad to see someone like some community youths wamegather pamoja na kuchanga pesa ili wafanye jambo lao wajiendeleze hao, alafu wewe from nowhere ambao hatujui umetoka wapi, you just came at night na vitisho vyako na watu wako ambao tuwajui, umekuja umeramba, umechukua, umeenda zako. Yes, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakashifu hicho kitendo cha wanakijiji kuchukua sheria mkononi, lakini on my side sita criticize hawa watu ambao wamechukua hicho kitu, wamechukua huo mwelekeo wa kumchoma huyo kijana. I'm not going to criticize them, but what I'm going to say is that I'm going to criticize the government. Hilo ndo langu mimi nami mtanisamea, lazima serikali ni laumu kila uchao, kwa sababu before hawa wanavijiji waamue kuchukua sheria mkononi, lazima serikali ilihusika in a way that serikali ilijua wazi kabisa ya kwamba wameripotiwa sio zaidi ya kesi 2, sio zaidi ya kesi 10 ambazo wameripotiwa kuhusiana na huyu kijana, lakini serikali iliamua kunyamazia chini, ama serikali iliamua kukimya, na serikali haikuchukua hatua ambayo ingeweza kumsaidia. I guess sahii familia ya huyu kijana instead ya kwamba ilalamikie wanavijiji na kuita wanavijiji wabaya, nafikiri hii family sahii inafaa ianze kulalamikia serikali, iwaulize serikali kwa nini hawakuchukua hatua mwanzoni, kwa sababu serikali ama ambayo inaongozwa na hawa mapolisi, let's talk about administration police AP ambao wako pale, polisi ambao ni wa chief areas zao, au let's talk about those police, walikuwa na uwezo wa kuchukua huyu kijana kabisa long time before, kwa sababu wako na cases nyingi za kuhusiana na huyu kijana, walikuwa na uwezo wa kumchukua na kumweka gerezani. Let him serve his whole life there. Acha achukue 20 30 years huko, at least akija labda atakuwa amereform. Lakini kuweka mtu kizimbani wiki 2, wiki 3, mwezi wa kwanza, miezi 3, mtoe, alafu utarajie ataacha ama utarajia kwamba atareform ile tabia yake, ni uongo. Ni kama unamwambia, unampeana kwa wanavijiji enda ukamchome, kwa sababu wanavijiji watakasirika. There's no way that mwanakijiji atateseka kutafuta mali yake alafu ajaibiwe tu rahisi rahisi kiulaini laini hivi. Lazima atachukua action.
Kuna watu wengi sana ambao wanateseka mtaani sahii, lakini kuteseka kwao hawaamui kufanya nini? Hawaamui kwenda zao kuiba. Na sio kuvuta bangi peke yake ndio kunachangia wizi. There are some people ambao wanavuta bangi, yes. There are some people ambao wanafanya vitu maajabu maajabu, yes. Lakini mwisho wa siku asubuhi ikishafika, wataenda wakatafute makoto, watenda zao wakatafute makoto, watenda chimba mawe huko, watenda peleka bodaboda, watenda baharini, watenda fanya kazi zote zile ambazo ni professional na si professional, skill na non skill, lakini mwisho wa siku wafanye nini? Wahakikisha kwamba mabibi zao, watoto wao wameenda shule, watoto wao ambao ni wagonjwa wamehakikisha wamewatibu, bibi zao wamewapa chakula nyumbani na wamejenga na maisha yanaenda. Believe me, yes or no, these things are going on, na ni vitu ambavyo vinafanyika mtaani. But ukiona kijana ambaye mzazi wake anaripotiwa ya kwamba kijana wako ni mwizi, talk to him please, na there's nothing that is changed. Kijana bado anaendelea na ile tabia. Polisi anaambiwa, polisi hachukui action yote. Mwisho wake ni gani? Mwisho wake utakuwa huu. Kwetu sisi ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na hivyo ndo ameenda, siku zake zimefika hivyo. Wanasema siku za mwizi ni 40, na 40 hiyo hujui ni lini, kwa sababu mwanzoni inaonekana kama mtaani vile, ukiambiwa tutakuchoma unaona kama ni jokes, ama unaona kama it can never happen, unaona kama those are things that I always see them on media but they can never happen to me, just because you see those people surrounding you ambao wanakuambia tutakuchoma, unaona kama ni watu ambao unawafahamu vizuri, lakini hujua kwamba pia wewe ukiwaibia au pia wanasikia ule uchungu ambao ule uchungu mzazi wako atapatana nao akishasikia maskini umekuja umeunguzwa moto. Tuchukue lesson kutokana na hili neno ama tuchukue lesson kutokana na hichi kitendo ambacho kimefanyika mjini Matsangoni, Uyombo Wireless. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.